Na hawa nayo hata mtaa wenu huu kuna sehemu ambayo wadada wanakaa shughuli hiyo. Nishatembeleaga nikamwambia acheni hii kitu. Mwanamke mmoja ameoa wengine wawili. Siku moja wale wakaja wakamwonea wivu huyu mwenzao, tu ndio mume kakatwa katwa na liwembe mtaa huu. Kwa hiyo tuombe tubadilike. Na watoto wadogo, fuatilieni ulawiti unaendelea, ni mbaya sana. Kwa hiyo wakina mama, rudisheni shughuli zenu, mjielekeze kutunza watoto. Ili swala la kutafuta mawafanyakazi wa ndani ni sawa, lakini hivi unatafuta hela saa 11 unarudi saa 3, alafu unatafutia nani wakati wale watoto wameharibiwa, wote wamelawitiwa, wameharibiwa? Hiyo hela ina maana gani? Unatafuta hela kwa sababu gani? Fuatilieni watoto, waogesheni watoto, wakagueni watoto wote. Wa kiume wanafanyiwa vitu vibaya, wa kike. Sasa hivi mtindo umezuka, watoto kuanzia darasa la tatu, la pili, si salama mashuleni. Baadhi wanakwenda kugundua walimu, mtoto akikaa akinyanyuka tu hali si salama. Kwa hiyo naomba wakina mama, rudini kwenye wajibu wenu wa kulea watoto.